Kwingineko, muungano wa upinzani umetoa makataa ya siku 7 kwa Rais William Ruto kutekeleza masharti yao ili kuteremsha bei ya mafuta, ikiwemo kuondoa ushuru wa VAT kwa bidhaa zote za mafuta. Wakiongozwa na kinara wa DCP Rigathi Gachagua na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka, wamemtuhumu Rais William Ruto kwa kujitia hamnazo kuhusu masaibu ya Wakenya kwa kupandisha bei ya mafuta. Kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui, viongozi wa upinzani wametishia kuongoza maandamano iwapo Rais William Ruto atachelea kutekeleza matakwa yao, ikiwemo kufutilia mbali mpango wa ununuzi wa mafuta kupitia serikali chini ya mpango wa G2G.
Wakenya wanapokabiliana na makali ya mojawapo ya bei ya juu zaidi ya mafuta kuwahi kushuhudiwa nchini, viongozi wa upande wa upinzani wamejitokeza kwa meno ya juu wakitoa masharti kwa Rais William Ruto ya matakwa wanayotaka yatekelezwe kwa muda wa siku 7 kwa setiri wa Kenya, la sivyo waongoze maandamano dhidi ya uongozi wa Rais William Ruto kulalamikia gharama ya juu ya maisha.
We demand the suspension of the road maintenance levy that was increased from 18 shillings to 25 shillings per every liter of fuel. We also demand the suspension of the affordable housing levy. We also demand the suspension of unwarranted NSSF deductions that are punitive and are used to finance President William Ruto's single-sourced infrastructure project.
Miongoni mwa masharti ya upinzani ni kutoa afueni ya ushuru na kufutiliwa mbali kwa utekelezaji wa hazina ya kitaifa ya miundombinu.
We want to ask the suspension to suspend the implementation of the National Infrastructure Fund and use the proceeds collected from the sale of equity in Safaricom PLC and Kenya Pipeline Corporation to cushion wananchi from the adverse socio-economic effects of the April 2026 historic fuel price adjustment.
Ilivyo sasa, upande wa upinzani umetoa makataa kwa serikali ya Rais William Ruto, ikiwemo kwa bunge kuitisha kikao cha dharura kujadili mfumuko wa bei ya mafuta ambayo itaarifu gharama ya juu ya maisha.
And if there is no action taken on the part of William Ruto, we shall announce further measures to the people of Kenya to force William Ruto and the National Assembly to act in the best interest of the people of Kenya.
Na licha ya serikali kusisitiza kuwa mpango wa uagizaji wa mafuta kupitia serikali wa G2G umechangia pakubwa kudhibiti bei ya mafuta, wakuu wa upinzani wanaotaka mpango huu usitishwe, wakidai kuwa ilikuwa njama ya baadhi ya wakuu serikalini kujinufaisha kibiashara kwa kueneza ukiritimba kwenye sekta ya mafuta.
Hii G2G ilikuwa government to gangsters. Upande wa Uarabuni ilikuwa ni serikali, mashirika yameambiwa na aliyekuwa Attorney General ya serikali, lakini upande wetu tukatoa mashirika ya serikali tukaweka kampuni zetu za kibinafsi. So it was government to gangsters.
Our president is now faced with that conflict of interest where he needs to choose between being head of state and government and therefore the custodian of the welfare of the people of Kenya and the businessman and the practitioner that he is in the business environment.
Aidha, Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa upinzani wamewataka waziri wa kawi Opiyo Wandayi na mwenzake wa biashara Lee Kinyanjui kujiuzulu kwa madai ya kuhusika kufuatia sakata ya uagizaji wa mafuta. Jeff Kirui, KTN.
Na kamati ya Seneti kuhusu kawi.